Mimi naitwa Webiro Wakazi Wasira, ni mgombea wa ubunge kwa jimbo la Ukonga katika manispaa ya halmashauri ya manispaa ya Ilala. Mchakato umeenda smooth sababu of course bado tuko katika hatua za mwanzo, kwa sababu ndo kwanza tumeweza kuteuliwa, yani fomu zetu zimekaguliwa, tumezirudisha na tumeteuliwa. Penginepo inawezekana kwa kuna pingamizi lolote litakujulikana, lakini ndani ya masaa 24 ndo tutakuwa tunaanza kampeni zetu rasmi. Kiufupi siwazi kujipanga vipi kutokana na kuwajua wapinzani wangu. Nimejua tupo wengi ambao tunawania hiyo nafasi, so ni kitu kizuri sababu kila mtu anajihisi kwamba amethubutu, na uthubutu ni moja ya vitu vyangu vitano vikuu ambao nitakuwa naviongelea, kwamba lazima mtu uonyeshe uthubutu ili uweze kufikia malengo yako na kuleta mabadiliko ambayo tunayahitaji. So watu wamethubutu ni kitu kizuri. Sasa tutajua mwenye sera bora ndio atakayekuja kuwa mshindi. Mimi sijajipanga kwa ajili ya wapinzani wangu, mimi nimejipanga kwa ajili ya kuwaomba ridhaa wananchi. Kwa hiyo sera zangu zitakuwa zinalenga moja kwa moja wananchi, changamoto zao na kuwaelezea sifa zangu mimi za uongozi, uthubutu wangu na utekelezaji wangu na jinsi gani ambavyo nitawashirikisha kwenye kuleta maendeleo ambayo mimi nataka kuyaona na wao wanayatamani muda wote. So sijiwaangalie wapinzani wangu sababu watu wengine ndio mara ya kwanza majina yao nayaona tena, so siwezi kuanza kumsema mtu wakati hata simfahamu vizuri, sijalelewa namna hiyo pia. Nikiwa mbunge sasa hapo nitakuwa naanza kampeni. Nimekwambia mimi nitaanza kampeni baada ya masaa 24, lakini kutegemea nini kutoka kwangu, yani mimi jina langu mwenyewe naitwa Wakazi. Sasa mtu ambaye jina lake tu Wakazi, jue ni kazi juu ya kazi tu. So basically mimi ni mzao Ukonga na nimekuwa mzalendo na chama changu chenyewe ni Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo. So niko kwenye chama sahihi, tuna ilani bora kabisa na ilani ndio mwongozo wa uchaguzi, lakini vile vile mimi nina maono, I have vision ya jinsi gani Ukonga iweze kuwa, na vile vile hiyo inatokana na kwamba mimi nimetembea kidogo, nimeona sehemu mbalimbali, na vile vile swala la uongozi sio jipya kwangu mimi, kuna vinasaba vyangu, unaona. Kwa hiyo ni kwamba sifa zote za mtu kuwa kiongozi bora mimi nitaziwakilisha. Uthubutu nimeuonyesha kijana kwamba ninaweza nikafikia nikavaa hivyo viatu ambavyo pengine wengine wanaona ni vikubwa sana. Huo uthubutu tu ni tosha. Sometimes wanakwambia kufanikiwa kunaanza na wewe kushow up pale katika ile eneo. Sasa mimi nimeamua kushow up bungeni, tayari hiyo ni nusu ya mafanikio, pengine hata theluthi mbili. Kinachobaki ni kutekeleza tu. So basically Ukonga watapata mtu ikiwa wakimpa ridhaa ambaye ni ameweka kazi mbele, amewajibika, you are very accountable, alafu na vile vile ana mapenzi ya dhati na Ukonga na anatamani kuona Ukonga anapata mafanikio, maendeleo na mabadiliko bora yanachanya ambayo yatawasababisha waishi vyema zaidi. Inapokuja kwenye swala la miundombinu, swala la elimu, swala la afya na hata mambo mengine mbalimbali ya wao kuwa sehemu ya mabadiliko ambayo tunahitaji pia, kwa sababu sera ya ushirikishwaji pamoja na mambo kama uthubutu na utekelezaji, unaona, na mambo ya ujuzi, unaona, hekima na maarifa ni vitu ambavyo mimi naviweka mbele kama kipaumbele vyangu.